Rais William Ruto kwenye ziara yake Marekani ameelezea umuhimu wa demokrasia katika taifa la Kenya na jinsi Wakenya wanavyoikumbatia kwa mabadiliko ya uongozi. Viongozi walioandamana na rais ni mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye alitaja suala la afya kuwa ghali zaidi kwa mataifa ya Afrika na hivyo aliwataka viongozi kuwekeza zaidi katika sekta hiyo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na maelezo zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto huko Marekani imempa nafasi kuhutubia washikadau mbalimbali wakiwemo wa afya pamoja na viongozi. Rais ameelezea umuhimu wa demokrasia nchini huku akisifia jinsi taifa hili linaongozwa kwa mujibu wa sheria.
Kenya stands as a more confident democracy, thanks in part to President Carter's personal support and the center's institutional contribution. This center is founded on a deep commitment to human rights and alleviation of human suffering.
Kiongozi huyo amesema Wakenya wana jukumu la kuchagua viongozi kila baada ya miaka 5 na hivyo kupeana nafasi kwa uongozi mpya. Amesema hatua hiyo huwapa fursa ya kupata maendeleo.
Since the people of Kenya are the ultimate holders of all sovereign power, leaders like myself and many seated here have an irrevocable covenant to return to the ballot every 5 years.
Huo huo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alitaja sekta kadhaa ambazo anasema Rais William Ruto ametilia maanani kuhakikisha zinafanikiwa, miongoni mwazo ikiwa ni usalama wa chakula, elimu pamoja na afya. Aidha, amesema sekta ya afya inapitia changamoto nyingi na hivyo kuwataka viongozi kushirikiana ili kuifanikisha.
Health is one, and as we reflect on the issues that we have been shown today, I think it will be critical to figure out how can we channel more resources to the health sector.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.